Hello wapendwa, karibuni sana Mama Mjengo's Kitchen. Leo nataka kuwaelezea kuhusu hii sufuria yangu hapa. Hii ni sufuria ya kioo. Hili sio bakuli jamani, hii ni sufuria ya kioo na ni sufuria nzuri sana kama unavyoiona. Ila sufuria kama hii unapokuwa nayo unatakiwa uwe makini sana. Kwanza sufuria hii ni rahisi sana kupasuka. Kwa hiyo sufuria kama hii unapokuwa nayo unatakiwa uitunze na uiweke sehemu ya peke yake. Usiichanganye na vyombo vyako vingine, mfano vyombo vya bati, vyombo vya chuma au vyombo vya dongo. Sufuria hii inatakiwa ikae sehemu ya peke yake bila kuguswaguswa. Sasa leo nitakuelekeza jinsi ya kutumia hii sufuria, kwa sababu watu wengi sana wameniuliza ni kwa nini sufuria zao kama hii zinavunjika. Unapokuwa na sufuria kama hii, kwanza unatakiwa uwe makini sana. Unaona hapa mimi nataka kupika nyama kwenye sufuria yangu kama hii. Kwanza natakiwa niweke nyama zangu kwa taratibu, sio unatupia minyama yako ya mifupa hapa, pia inaweza ikavunja sufuria yako. Na sufuria hii kabla hujaiweka jikoni, unatakiwa kwanza uitie maji hata robo lita au nusu lita. Usije ukachukua hii sufuria bila kuitia maji ukaibandika jikoni, itapasuka vipande vipande. Hii sufuria unatakiwa kwanza utie maji kama mimi nilivyofanya, na kisha ndiyo uwashe jiko lako, kwa sababu hiki ni kioo, kinapopata moto kama hakuna kitu ndani, basi inapasuka hapo hapo. Lakini pia sufuria hii huruhusiwi kukaangia kitu, mfano kama kukaangia samaki, au ukitaka kupika kitu kama rosti, basi ukaweka mafuta ukaweka na vitunguu, pia itapasuka. Sufuria hii unaweza ukapikia chai, ukapikia maziwa, ukapikia nyama kama hivi, lakini ni lazima ukumbuke kuweka maji hata kiasi cha robo lita kabla hujaibandika. Na usipoweka maji, ukiweka mafuta yakipata tu moto, hii sufuria itavunjika vipande vipande. Kwa hiyo dada wenzangu ambao labda mlikuwa hamjui jinsi ya kutumia hii sufuria, hii sufuria ni lazima iwe na maji au kitu chochote ambacho hakiwezi kufanya hiki kioo kikapata tu moto chenyewe. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu hii hadi mwisho. YouTube inapatikana kwa jina la Kungwi Mama Mjengo. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nawapenda sana.